أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أولا أوصي وأوصيكم بنفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته في علا. أما بعد، awali ya kwanza na kuhusieni pamoja na kujihusia mimi mwenyewe swala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani swala la kumcha Allah tabaraka wa taala ndiko kufaulu kwetu hapa duniani mpaka kesho akhira. Kwa hiyo ni vema wewe na mimi kushikamana na istiqama ya kumcha Allah tabaraka wa taala. Hii yote inatutaka kwamba sisi tuishi katika mfumo wa maisha ambayo anayeturidhia Allah subhanahu wa ta'ala, nayo ni maisha ambayo ya kufuata maamrisho yake, bimaana kwa kutii. Kwani Allah subhanahu wa ta'ala anatuahidi kwa maneno yake matukufu, inna lilmuttaqina mafaza, hakika watu wote ambao au hakika wote ambao wanaomcha Allah tabaraka wa taala, hao ni wenye kufaulu, hao ni wenye kufaulu kulokuwa kuzuri. Allahumma ja'alna minal faizin. Na sisi tunamuomba pia Allah subhanahu wa ta'ala tujalie kuwa ni miongoni mwa watu ambao watakaofuzu katika kuzifuata amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Ama maudhui ya hutuba yetu ya leo, ama maudhui hutubatuna al-yawma, ama maudhui ya hutuba yetu ya leo, sanatahaddath ala taqwa, tutazungumzia juu ya uchachi wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni namna ambayo ametutaka Allah subhanahu wa ta'ala tuishi katika maisha ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo maana anatukemea sana ya kwamba man yuti llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima wa man asa Allaha wa rasulahu fa udkhila an-nara. Kwa hiyo ya kwamba anatutaka sisi tuweze kuishi katika maisha ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani tukizifuata amri zake ndiko sisi kufaulu. Lakini kinyume na hapo, basi hakika sisi tunajitengenezea makazi ambayo kesho na kesho kutwa tutaenda kujuta kwa makazi ambayo tutajiandalia hapa hapa ulimwenguni. Siku moja tuangalia namna walivyokuwa wakimcha Allah subhanahu wa ta'ala maswahaba mpaka ifika pahala sasa wakawa wanaulizana huku na kule ya kwamba huku kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni tufanyaje? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawaambia ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kula pahala ametuwekea mipaka na kila sehemu ametuelekeza ni namna gani tuweze kuishi, namna gani tuweze kuishi katika maisha yetu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayofurahia. Sasa nitamuogopa Mungu vipi? Anasema muogope Mungu katika kila kitu chochote. Ittaqullaha fi kulli hali, ittaqullaha haithu ma kunta, muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala popote ulipo, popote, chochote unachokifanya fanya kwa ajili ya kutegemea radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Chochote unachokifanya kifanye kwa kutambua Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuona na yote unayoyafanya yeye ni shahidi kwako wewe. Kwa hiyo kama ikiwa unadhulumu, basi tambua Allah Subhanahu wa Ta'ala anashuhudia. Lakini tambua kama unafanya maasi, Allah Subhanahu wa Ta'ala anashuhudia. Lakini mwishoni kabisa akatutaka baada ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kama ikitokea bahati mbaya tumeteleza, ima ni kwa bahati mbaya au kwa maksudi, anatwambia basi tuweze Kufuata kwa kutubia. Anasema wa atbi'i sayyi'ata alhasana tamhuha, basi kama utakuwa umeteleza kidogo, basi fatisha lile ovu kwa jema, ili uweze kufuta lile ovu, uweze kubaki na jema. Na haya ndiyo maamrisho namna alivyotuelekeza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tumuogope Mwenyezi Mungu, itaqullaha haithuma kunta, muogope Mwenyezi Mungu popote uwapo. Ima wewe ni kiongozi, muogope Mwenyezi Mungu katika uongozi wako. Wewe ni baba na wewe ni kiongozi, muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika uongozi wako, kwa sababu uongozi uliokuwa nao hiyo ni amana, na hiyo ni amana utakwenda kuulizwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vipi uliishi katika amana hiyo? Vipi uliongoza hiyo familia? Kama uliongoza katika njia ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi hakika wewe utakuwa umesalimika, kwa sababu siku ya Kiyama hao watu tunaosema sisi ndiyo viongozi, arrijalu kawamuna ala nisa, sasa hivi kwa muktadha hali hii imebaki ni kwa asilimia kadha, kwa sababu sasa hivi imebaki annisau kawamuna ala rijali, yaani wanawake ndio viongozi kwa wanaume, baadhi ya asilimia na baadhi ya asilimia, arrijalu kawamuna ala nisa. Kwa hiyo hii ni kuonesha kama sisi tutaishi katika maisha ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, wallahi tutaishi katika maisha ambayo anayaridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini si hivyo tu, hiyo familia utakayoiongoza siku ya Kiyama utakapokutana nao hawatakuwa tena ni watoto wako. Hao watasema rabbana udlana hakana min hadha rajul, ewe Mola wetu chukua haki zetu kwa mtu huyo, sio baba tena. Lam yuallimuna umuru dinina, hakutufundisha mambo ya dini yetu huyu. Basi tena wewe utakuwa tena hapo ni mtu tu kama mtu. Kwa hiyo wewe kama ulijipanga kufanya ibada mzee, lakini familia yako ikateketea, basi tambua Allah Subhanahu wa Ta'ala amekutahadharisha mapema sana, qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nasu wal hijara uiddat lilkafirin. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha kila pahala, anatukumbusha kila pahala, qu anfusakum, ziokoeni nafsi zenu. Qu anfusakum, ziokoeni nafsi zenu kutokana na moto. Waquduha an-nasu wal hijara, huu moto kuni zake ni watu na mawe. Moto ambao umeandaliwa kwa watu ambao wanaompinga Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanaozipinga sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo moto huo umeandaliwa kwa lengo na madhumuni kwa watu ambao watakaozipinga sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moto huo umeandaliwa kwa ajili yao. Sasa sisi ambao tutakwenda kinyume na kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kumcha Allah Subhanahu ni kufata yale ambayo ametuamuru, kinyume chake ni kuyapinga. Kinyume chake ni kuyapinga. Kwa hiyo kama tutayapinga, na sisi tutaingia katika moto ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaahidi kwa watu ambao watakaokuwa ni watu wenye kupinga amri zake na makatazo yake, watu wakayafanya kuwa ndiyo sheria yake. Kwa hiyo hivi sasa sisi tumejiwekea malengo ya kwamba kila mmoja atakuwa na kaburi lake, lakini umma huu umechaguliwa kuwa ni umma bora wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sababu kuu, atamuruna nasa bilbirri wa tanhauna anil munkar, lengo kwamba la umma huu kuwa ni mzuri na unapendeza na unaonekana una mandhari nzuri, na watu wanatarajia ya kwamba namna ulivyoelezewa umma huu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kusifiwa ya kwamba ni umma bora, ni kuonesha ya kwamba wao wanaamrishana mema na wanakatazana machafu. Sasa vipi leo sisi tutaishi katika maisha ambayo ni kinyume na vile alivyotutaka Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hiyo ni kuonesha tutakwenda kinyume na vile alivyotuamuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili Katika maisha ambayo anaridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni lazima tuishi katika sheria zake na katika miongozo yake alivyotuongoza, ili tuweze kushikamana na toa ya kumcha Allah Tabaraka wa Ta'ala. Kwa hiyo kwenda kinyume na hapo ni sisi kujitengenezea makazi ambayo yatatupa sisi makazi mabaya siku ya kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sasa ni wewe na mimi kuangalia, je, tunaishi katika yale yanayotufurahia Allah Subhanahu wa Ta'ala? Na miongoni mwayo ni kufanya ibada. Ni kufanya ibada. Tunafanya ibada, hatufanyi. Na sisi huwa kila siku tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie riziki za halali, lakini si hivyo tu, na maisha yaliyokuwa mazuri. Tutapata maisha mazuri vipi aliyokuwa sisi hatukujiandaa na maisha kama haya? Kila mmoja tunajua hapa duniani anajitengenezea nafasi ambayo anayoifurahia yeye mwenyewe katika maisha yake mwenyewe. Lakini pia tutambue hata kule kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mzuri ambaye atakayekwenda kufurahia makazi yake ni yule ambaye ameyajenga mwenyewe hapa hapa duniani. Kwa hiyo kama umetengeneza makazi yako hapa hapa duniani yakawa mazuri, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuthibitishia kwamba ili tuendelee kufurahia kuyatengeneza maisha ya kesho akhera, anatuambia kwamba alqaisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut, mtu mwerevu ni mtu ambaye ametengeneza makazi yake kabla an tadkhulaha, kabla ya kuyaingia hayo makazi yake. Kwa hiyo kutengeneza makazi yako kabla hujayaingia ni bora, na utakuwa umejitengenezea makazi ambayo utakayokwenda kufikiria kule, kwa sababu tunajua kwamba utengenezaji wa nyumba za kidunia huwa zina gharama sana kuliko hata utengenezaji wa nyumba za akhera. Na nyumba ambazo ndio bora na ndizo ambazo tutakazofikia sisi hapa duniani, unaweza ukapiga nyumba yangu ili nipate chumba kimoja nitatumia labda mifuko 10, pamoja na kupiga balasta na kadha, nitatumia matofali 600, nitatumia mbao kadha, nitatumia nondo kadha, lakini mahesabu yake ukija ukipiga zaidi ya milioni 2 na. Sasa nyumba ya akhera tunaipendezesha vipi? Tunaipendezesha kwa kuijenga, kuianzia hapa hapa duniani. Tunaijenga vipi? Kile ambacho wewe unakiona hakiwezi kujenga ndicho kinachojenga. Yaani nafika pahala mtu kuchangia kwa lengo la kuuhuisha Uislamu kwake yeye ni jambo zito sana. Hatambui kwamba kule kuchangia kwako ndiko kuimarisha nyumba yako au ndiko kupendezesha nyumba yako ambayo utakayoifikiria kesho kwa vile vitu ambavyo unavitoa hivi leo. Leo unakuta msikiti watu wanachangisha zaidi ya siku 10 20, eti watu wanakwenda kununua maiki 80,000. Watu wanachangishana siku mbili ndio wanapata umeme wa shilingi 5,000. Hali ya kuwa sisi, wewe na mimi, ilitakiwa tupiganie kwa kifua. Wenzetu walipigania hii dini kwa vifua, kuonesha ya kwamba chochote nitakachokuwa nacho mimi ni bora nitoe, mimi nibaki hivi hivi, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe anaahidi, anasema inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisabi man yattaqillaha yarzuquhu min haythu la yahtasib. Mwenye kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwenye kumcha Allah Tabaraka wa Ta'ala, huwa huyo anamfungulia milango yake riziki na huwa anamruzuku vile atakavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi na kutarajia wewe utaipata wapi riziki, lakini Mungu anakupa riziki wewe basi na kutarajia. Kwa sababu gani? Umetanguliza kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na yote haya ni mapenzi ambayo umeyawekeza kwa kumcha. Huwezi ukawa na takwa ya kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati moyoni bado hujategemea ikhlasu ya kumcha, bado hujautakasha moyo wako kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kama umeutekeleza moyo wako ukawa ni mzuri, unakinaa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, unamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuacha yale makatazo na kufanya yale aliyokuamrisha, basi moyo wako unatengenezwa na unakuwa laini. Pale unaposikia jambo kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, moyo Umeyatanguliza yale ambayo anayafurahia Allah, na kile unachofanya unatengeneza ya kwamba mimi nafanya hiki kwa ajili ya Allah, na yote haya natarajia malipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ametueleza vizuri kwenye hadithi al-Qudsi, akasema aljannatu jannati wan naru nari wal malu mali wal ibadu ibadi. Mwishoni kabisa anasema basi fashtaru aljannati bimali alladhi yarzuqukum, basi nunueni pepo yangu mimi kwa mali zangu mimi ambazo nimekuruzukuni nyinyi. Namna anavyotupenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, anaturuzuku, lakini sisi imani yetu tutosheke kuwa naye kama alivyotuahidi kwenye Qur'ani tukufu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamruzuku mja pasi na kutarajia riziki yake. Na haya yote ni kuegemeza kwamba nia zetu tuegemeze kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na si hivyo tu, anatuhakikishia kwamba lau tungelikuwa sisi tunamtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukweli wa kumtegemea, basi sisi angelituruzuku kama ndege wanavyoruzukiwa asubuhi, wanatoka kwenye viota vyao, wanakuwa wana njaa, lakini wanatoka na hali ya kuwa jioni wanarudi wameshiba. Nani anawaruzuku ndege? Ndege hao wanaoruka, nani anawaruzuku? Nani anawapa riziki zao? Kwa hiyo haya ni kuonesha kama sisi tutaishi ukweli wa kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi yeye ataturuzuku kama anavyowaruzuku ndege wale wanaoruka. Yote haya leo sisi tumeyaacha. Imani zetu zimekuwa ni dhaifu, imani zetu sisi zimekuwa ni duni. Tupo kinyume na vile tunavyosema, tupo kinyume na vile anavyotutaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sisi lao tungeishi katika maisha ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametusifia kwenye ukubwa wa kusifia, kuonyesha sisi ni umma bora, umma ambao unaoamrishana mema na unakatazana maovu. Na hii ndiyo sifa ambayo imetufanya sisi tuwe wabora. Sasa kama tutaishi kweli, tunaishi katika kukatazana maovu na mabaya, vipi tuendelee sisi kudumu katika maovu madogo madogo au katika maovu makubwa makubwa? Kwa hiyo ni kuonesha bado hatujawa radhi kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kama tutakuwa tuko radhi kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi haya hatutoitizama isipokuwa tutafanya yale ambayo anayetuamuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuyaacha yale aliyotukataza. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqulu wa biqawlihi yahtadi al-muhtadun. Wa idha quri'a al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Inna a'tainaka al-kawthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ana wa iyyakum bima fihi min al-Qur'anil azim.
Amin.
Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim.
Amin. Amin.
Ud'u Allaha wa antum bil mu'minin.
Kumtakia rehema za ziada ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na huu ni mwendelezo wa hutuba ya pili ya kwamba tuko pale pale. Hutuba yetu leo ni kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala popote tuwapo, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ittaqullaha haithuma kunta wa atbi' sayyi'ata alhasana tamhuha, kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sisi ametutengeneza ya kwamba kuonesha mwongozo wetu huko kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sisi ili tuweze kuiga kiigizo chetu kizuri na kiigizo chetu kikubwa, sio hao tunaowasifia kuwa wao ni kiigizo cha jamii. Hao ni wapotevu wa jamii wanaoigwa. Katika wakuigwa ni mwalimu wetu kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na huyo ndo wakuigwa. Zama zilipokuwa hapo nyuma na namna tulivyokuwa tukielezwa, na hii mpaka leo ndo iko hivyo, ni kwamba tunapohusiwa kama hivi ni kuonesha kwamba tunahusiwa na kushikamana na yale ambayo ameyafunza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia si hivyo tu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi zake na maneno yake ya mwisho mwisho, huwa masahaba walikuwa wakimuuliza, ya Rasulullah, hivi leo sisi twakuiga, tunakuona, tunakuiga kwa vitendo. Je, hao watakaokuja baada yako wewe wataishi katika maisha ya mfumo gani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza katika maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yaliyoko ndani ya Qur'an, anawaeleza masahaba ya kwamba wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, ambayo amekuja nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yachukueni, na ambayo amekukatazeni basi katazikeni nayo. Ambayo amekuja nayo ni nini? Mafunzo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, yachukueni, na yale ambayo amekukatazeni basi katazikeni nayo. Huu ndio mwongozo. Lakini itakuja, je, hao watakaokuja watakujaje kuyapata haya? Akasema hapana, elimu hii haifi. Elimu hii ya kuwaongoza watu haifi. Yaani elimu hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala haifi. Mitume wao walifanya kazi ya kuitangaza dawa, walifanya kazi ya kuitangaza dawa, bimaana watu waache yale ambayo hayapendi Mungu na wafanye yale ambayo anaridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Je, kazi atakuja kuifanya nani? Ya Rasulullah, wewe ukiondoka, kazi atakuja kuifanya nani? Anasema hawa tunaowalingania ndio watakaokuja kuifanya kazi ambayo tunayoifanya hivi leo au ninayoifanya hivi leo. Anakuja na maneno mazuri Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kututhibitishia kwamba anasema hao hao watakaofanya kazi hii wataitwa wao ni wanaochuoni. Kwa hiyo akasema al ulamau warathatul anbiya la yurithu dinara wala fidda. Wao hao mitume walikuwa hawarithishi nini? Pesa wala mali. Wao walikuwa wakirithisha elimu ya kumtambua Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo hawa ndio watakaokuja kuifanya kazi hii, na hivi leo kweli, lau si hawa wanaochuoni, basi kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala dunia alishaipa mgongo, lakini kinachofanyika ili iwe ni huruma yake iendelee ni kuonesha hawa wanaolitangaza jina lake, hawa wanaoitazama elimu yake, hawa wanayoyafanya yale ambayo anayapendeza yanayompendeza Allah Subhanahu wa Ta'ala, hawa wanaoimarisha nyumba zake za Allah Subhanahu wa Ta'ala, hawa wanaoyafanya mambo mengi kwa ajili ya kutarajia radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo maana mpaka hivi sasa bado tunaendelea sisi kuwepo. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anaiahidi kabisa dunia kwamba dunia ishaipa mgongo zamani. Kwa hiyo hana habari nayo, isipokuwa kutizama kwake anatizama wale ambao wanaoishi katika taratibu anazozitaka yeye, anazoziridhia yeye, na wale ambao wanaokesha usiku. Kuna watu wanakesha usiku kwa kumtaka msamaha mwingi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu wengi wanafanya kuimarisha nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwepo ni misikiti. Kwa hiyo mitume wao walikuwa kazi yao si kurithisha mali, wao kazi yao walikuwa ni kurithisha elimu, elimu ambayo itamuongoza mtu kwenda kumcha Allah Tabaraka wa Taala, kuacha yale ambayo hayamnufaishi yeye huyo mtu, wala hayamtengenezei chochote, wala hayamfanyii chochote isipokuwa ni kupoteza muda. Kwa hiyo yeye alikuwa anawalingania watu kuwarejesha kwenye njia sahihi, na kisha baada ya hapo waweze kuishi katika mstari anaotaka Allah Tabaraka wa Taala. Hii ndiyo kazi walioifanya mitume. Kwa hiyo ni kuonesha wao walifanya kazi watu waweze kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sasa na wanaochuoni ndio warithi wa mitume, wamerithishwa nini? Ilmu. Hawakurithishwa pesa, kwa maana na wao baada ya mtume kufa na wao wakawa na pesa. Wamerithishwa elimu na wao waweze kuiandaa ile elimu kuwafikia wale ambao bado hawajafikiwa. Kwa hiyo kule ndio kumwakilisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kazi yake ya dawa. Kwa hiyo sisi tuweze kuishi katika maisha ya takwa Allah, kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani kumcha Allah subhanahu wa taala ndiko kufaulu sisi hapa duniani pamoja na vizazi vyetu pia. Kwa hiyo qu anfusakum wa ahlikum nara, ziokoeni nafsi zenu pamoja na ahali zenu. Bimaana ahali hapa imekusanywa kwa maana nyingi, familia yako, wanaokuzunguka, majirani zako. Qu anfusakum, ziokoeni nafsi zenu, minan nar, kutokana na moto, moto ambao kuni zake ni mawe na watu. Kwa hiyo huo moto umeandaliwa kwa watu ambao wanayapinga yale ambayo anayataka Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo sasa na sisi kama tutaishi katika maisha ya kuto kuzifanya zile amri ambazo anatuamrisha Allah subhanahu wa taala, na sisi tunakuwa hatutaki kufanya ibada, hatutaki ibada tumeamrishwa tufanye na ni lazima, hatutaki kutoa zaka, hatutaki. Kwa hiyo kama tutaishi katika maisha sitaki, nitafanya siku nyingine, nitafanya wakati mwingine, hakuna mtu anayejua saa yake ya kuondoka. Kwa hiyo unapoyafanya tarajia ya kwamba haya nitakwenda kukutana nayo mimi muda wote nitakaoondoka nao nitakwenda kukutana nayo. Mal asafi shadid, Ijumaa ya wiki iliyopita, nadhani kama Ijumaa mbili hivi baada ya kabla ya Ramadhani kuisha, tulikuwa na mzee wetu hapa, tulikuwa tunaswali naye hapa, sisi sote ni mashaikh. Lakini hivi juzi tu hapa tunataarifiwa ya kwamba mzee wetu hatunaye tena katika mgongo huu wa ardhi. Yeye mwenyewe alitarajia huenda Ijumaa ya leo akaidiriki, lakini kaondoka. Kaondoka. Na si kwa kutaka yeye, na wala si kana kwamba sisi tuliobaki ndio watu wenye akili nyingi sana. Muda wetu sisi ukifika tunarejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sasa inategemea na namna tutakayorejea kwa Allah Subhanahu. Tutarejea katika hali ambayo tulikuwa tukiyafanya yale anayoyataka Allah, au tutarejea tukiwa tunayafanya yale ambayo alikuwa akiyachukia Allah? Hapo ndo swali la kujiuliza wewe na mimi msemaji. Unaporejea kwa Allah utakuwa umerejea Kwa hali ambayo ulikuwa ukifanya yale anayoridhia Allah, au utarejea kwa Allah ukiwa unayafanya yale ambayo anayachukia Allah? Hili ndio swali, jiweka kwenye fikra yako, halafu ishi nalo. Je, ninayoyafanya ndiyo anayetuamuru Allah, au haya ninayoyafanya ndiyo yale tuliyokatazwa na Allah? Basi kama unaishi katika hali hiyo, basi utakuwa unahesabu vizuri kabisa, hayo ninayoyafanya hayampendezi Allah. Kwa hiyo kinyume chake ni yaache nifanye yale ambayo yanayompendeza Allah Subhanahu wa ta'ala. Allahumma ja'alna min al-faizin. Allahumma ja'alna min al-faizin fi dunya wal akhirah. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma ardan khalifat nabika la sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa Umar ibn al-Khattab wa Uthman bin Affan wa Ali bin Abi Talib. Allahumma an as-sahabati kullihim ajma'in. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ahdina as-sirata al-mustaqima sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah.